Ulize. Mkianza kuuliza gavana na mnajua yeye alienda maternity leave, itakuwa ni mzuri tulete siasa kweli ati ameenda wapi? Waja tukubaliane tuseme hapa, hata wanaume wala wanapiga kelele. Sasa kila siku gavana, mkipata shida mnakuja kwangu. Sana sana hapa Nakuru, East and West. Mkitaka kitu kwa gavana, kama hampati watu ya gavana, mkuje kwangu ama kwa Mheshimiwa Gikari. Mama ameenda maternity leave ya 6 months. Akirudi na tumuombe kwa sababu hata amezaa juzi, hiyo ni mzuri, sio ni maendeleo. Msianze kuuliza alienda kuzalia wapi. Niliona wanaume wakubwa wanaanza kuuliza ati ameenda kuzalia wapi. Hiyo inakuhusu nini? Si kama anaenda azae mahali ataenda kuzalia alete mtoto hapa. Iko sheria zingine kama hizi za Amerika. Mimi ni 13. Hata mtoto yangu saa hii nikiongea ameenda kuwa yeye ni resident, sasa amepata visa ya kukaa Dubai. Sasa nikimaliza kazi yangu hapa niende kukaa Dubai, iko shida? Hata kama na tukimrudisha tena miaka ingine 5 arudi aende akaa Amerika, mko na shida na hiyo? So wacha yeye alikuwa ni mkaaji ya Amerika kama hamjui. Hiyo mtoto alikuwa mtoto ya tajiri, akaenda Amerika kitambo, akarudi mmempea kazi. Wacha aende azae huku, alafu atakuja hapa na mtoto. Kwa hayo machache nafikiria yo nitakupea. Ama hamtaki kama apate mtoto, si lazima apate. Wacha apate. Ile mtu alikuwa anaongea vibaya kuhusu hiyo maneno ati anaenda kupata mtoto wapi, hatuwezi kukubali. Wacha nipatie waheshimiwa wametembea hapa kidogo, lakini wacha tuanze na area MCA Bwana.